Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, watu bado wanazidi kuchaluka, vitu vipya bado vinazidi kuibuka.
Vinakuja vipya vingine.
PCK na yeye anasema na video za ajabu za Kajala.
Za Kajala.
Anasema na yeye atamrushia Harmonize ili Harmonize na yeye asambaze.
Asambaze. Kama ni vizuri.
Kama vile Kajala yeye PCK anasema kwamba Kajala ndio ametuma video za ajabu za Harmonize kwenda kwa Wasafi.
Za hamu. Sawa sawa.
Alafu Wasafi wakasambaa.
Wakasambaza kwamba umetuma kwa maadui zake na Harmonize ili hao maadui wazisambaze kumwaibisha mwamba.
Sasa kabla tujasomea ujumbe, tunataka kwanza tukumbushane. PCK bwana juzi hapa aliweza kuposti picha na kusema kwamba yeye ameenda Dubai, yani yeye ndo aliyemfanya Kajala akaenda Dubai. Yeye Kajala pamoja na Paula.
Kweli.
Na akasema kwamba wako kule wanakula bata na nini na vitu kama vile.
Enjoy. Maisha ni mafupi.
Niweza kuwaletea voice ambayo Kajala anasema kwamba amekerwa sana na hicho kitendo cha PCK kujigamba kwamba eti yeye ndo akawapeleka Dubai na wakati ni uongo.
Kitu hicho hakipo cha uongo.
Na akasema kwamba kama ni kweli basi PCK aposti picha au videos ambazo zinaonyesha yumo ndani ya chumba hotelini mle au ndani tu hotelini, apige picha hizo alafu aposti.
Hotelini mle. Okay. Aposti.
Lakini PCK alikaa kimya na hakujibu.
Yep.
PCK akaja akamjibu Kajala kwa kumwambia kwamba wewe unanizalilisha mimi na kunitukana na kusema sijakupeleka huko, tuone utarudije Bongo.
Manake nauli sikulipii. Ile nauli ya kurudi Bongo kwa sababu ameshamkataa amemtukana, hatompa tena. Tuone atarudije. Sasa PCK jamani, PCK. Niliona pia nani Wema alikuja comment akasema mtu mimi simpendi ananikera. Alicomment hivyo akasema da, kwa manake Juma Lokole, nani Wema Sepetu anamchukia PCK kwa sababu mambo yake haeleweki.
PCK namchukia.
Akasema ni bonge la tapeli huyu, mimi simpendi, namchukia sana. Kwa sasa lakini mshikaji ukiona anavyoandika kama yuko serious, sijui aga ni nini analenga. Kwa sababu anaandika
Sasa baada ya PCK bwana kuwa ameingia katika huo mzozo, sasa hivi tena ameposti picha yake hapa na kuja na kuandika kwamba kama anasema kwamba kama hivi ni kweli, anasema kwamba kama hivi kweli unachukua unasambaza video za Harmonize kwa maadui zake ili upate faida gani?
okay.
Kwamba kama hivi ni kweli unachukua unasambaza video za Harmonize kwa maadui zake ili upate faida gani? Mbona mimi ninazo za kwako
Za Kajala anazo nyingi.
za Kajala. Anasema mimi mbona ninazo za kwako tena mbaya sana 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 sana, ambazo hata BASATA akiziona unafungiwa maisha. Je, na mimi nizisambaze? Then nikishazisambaza ndipo mtasema PCK anadhalilisha wanawake. Je, na mimi nimtumie Harmonize WhatsApp ili akawape watu wake wazirushe? But really, wewe ni mbuzi asiyefugika. But ukweli, acha niongee tu, Harmonize lazima apate ukweli na video zako zote nitamrushia kwenye WhatsApp yake, alafu itakuwa ni ngoma draw.
PCK unazo kweli?
Unazo? Watu wakaanza kukufuata DM, wala tumekuona nini?
Tumie tupe siri.
Wana wabongo wenyewe akili zao.
Unazo kweli? Huwa wachelewi. Unazo kweli? Kwa sababu na PCK nawaga anajitungua PCK.
Sana.
PCK anajitungua sana. Lakini kwa nini sasa hivyo yani? Au
Sema nanili PCK kama anakuwa anafanya vitu ambavyo havina uhakika, ni bora angekuwa anakaa kimya, kwa sababu kama ile kwamba mimi bwana ndo tuko na kina Kajala huko Dubai tunakula bata na nini.
Kajala.
Kajala akaja akasema basi rusha video au picha za chumbani.
Kwa chumbani.
Alafu PCK akasema aha, unanijibu mimi hovyo, tutaona utarudije Bongo.
Utarudije Bongo? Sasa PCK yani unajua ni kama
Manake anakuwa anafanya vitu lakini hana uhakika. Sasa video hapa labda tusubirie, kwa sababu ile bifu limeshaingiliwa na wengi na hatujui nani mkweli.
yani kama vile sasa Lakini usi walipataga kesi kipindi kile na yeye au na kipindi cha ile ya Wema ile.
Kesi gani?
Ile ya kuvujisha basi zile ambayo ilivujaga ile ya Wema.
Sasa hivi tena sasa
Si tena si ndo maana akasema sasa kama tena na video zingine na kosa ukiwa na video tu ni kosa. Sasa utapata tena kesi nyingine ndugu yangu hapa sasa. Kwa nini usiache tu?
Kwamba unamshauri?
Aache tu kwa sababu kama yani kila mtu kusema kwamba na mimi lazima nimpe Harmonize na yeye awape rafiki zake azisambaze ili ngoma hiyo draw.
Maana yake kwanza hapo umeshamtishia Kajala.
Yeah.
Kwamba wewe Kwamba huyu anasema anazo video zangu za utupu.
Anaweza kashtaki.
Anioneshe. Alizipata pataje kwanza yeye?
Alizipata wapi? Unajua unaweza kufungwa bure. Alafu serikali ina mkono mrefu, uwezi kuwa
Maana yake sasa hizo video za Kajala ambazo anazo ni zake na Kajala, au sio?
Huenda ni zake na Kajala.
Okay.
Au ni za Kajala akiwa na mwanaume mwingine lakini alipiga chabu akachukua. Kwa sababu ndio maana nasema yani huwezi jua ni alipata kwa njia gani. Huenda kwa anaweza kawa nazo.
Sema pia nini? Hata kama labda tuachane sasa na issue ya PCK. Mastaa pia kuchukua video jamani. Issue imekaje wewe mwanangu unavyoiangalia issue ya mastaa kuchukua video?
Wake sio mastaa tu.
Unajua kuna wengine unakuta star anavua kabisa nguo zote. Alafu anaanza kucheza muziki.
Yeah.
Alafu anachukua video.
Anachukua video alafu Unakuwa na alafu unaweza hata post yeye.
Alafu anapost.
Yule hata anayemchukua video unakuta unajua mapenzi bana waga ni kama vile kilevi fulani hivi. Mtu unakuta unampenda mwamba mpaka unachanganyikiwa, unaanza kucheza mpaka na kuchukua video anafanyeje.
Alafu sasa wote ambao wanafanya hivyo video zile yake zinavuja.
Yeah. Mara asilimia kubwa ni mara nyingi yani.
Unajizalilisha ndugu yangu. Image yako kwenye jamii inapotea.
Unajizalilisha bure yani. Yaani unajua mtu anaweza watu ambao wanashinda mtandaoni wanazunguka zunguka wanashangaa, ish, huyu si mtu fulani
Kuna watu wengine wanakuwa wanajiheshimu nini? Kuja tena kuona tena wanachukua video.
Alafu mwisho wa siku unakuja kuona kengo fulani hivi, so ish, huyu si mtu mbona anamfurahisha mtu fulani huyu. Kwa unakuta kama hayo.
Sasa kama hivi Harmonize mara video nini?
Asivyo video ya Harmonize itaishi. Unakuja
Hapo jamaa Harmonize yeye yuko fresh tu.
Relax tu fresh, hana shida.
Naona kwenye post yake anapost anauliza ni pilipili au nini?
Au ni tango.
Au tango.
Kwa maana yake alafu naona watu wengi wanasifia, lakini kitu cha ajabu sana. Wanasifia si nini mko mnafanya kumwaibisha, lakini mambo si ndo amekuja kuwathibitisha kwamba jinsi alivyo yeye ni zaidi ya tembo. Sema vitu vya ajabu unasifia kwa sababu kuna ndugu zake mle.
Kweli ndio maana wanasema kwamba Bongo bana vitu vya kipumbavu ndio vina trend.
Vinashabikiwa ya. Sababu hapo nimeona kila mtu asifa anasifia, Harmonize ni mwanaume, Harmonize ni zaidi ya tembo. Harmonize sasa vitu vya ajabu. Mle tufanye kuna akina Angela bosi wake amuone. Unaona? Kuna yaani unajua kuna vitu vya watu wanaweza kufikiria, unaweza unatakiwa ufikirie.
Kweli bwana pale Konde Gang bado kuko na wanaume tu.
Kwa watu wahuni tu fresh. Alafu kuna Angela pale ambao bosi wake ana bosi
Hapo Angela si ndo juzi tu hapo hivi ametambulishwa, manake msho wake anaweza pia na yuko naye pia karibu, anaona pia mambo ya bosi wako vipi tena ndugu yangu?
kama vile sema Vipi tena haya mambo gani haya? Kwa vitu vya ajabu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.